Hola mi amigo, nikimaanisha habari yako wewe rafiki yangu. Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Mseto Elimu, au unaweza ukaita Elimu Mseto. Hivyo basi, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu, hakikisha unabonyeza batani hiyo ya subscribe, una like, una comment, una share ili kusudi watu wengine waweze kupata elimu hii. Basi leo tena nimekuja kukujuza kitu kimoja au kitu ambacho kinaweza kukusaidia kukuweka ukawa una macho mengine tofauti na macho ya watu waliozoea kuona. Hivyo basi, je, unafahamu biashara ambazo watu watakwambia zina faida lakini unapoendelea kuzifuatilia hazina faida ndani yake? Yaani ni biashara ambazo kamwe hautokuja kufanikiwa. Sana sana utaishia tu kuwaona watu wakisema wamefanikiwa, wamefanikiwa, lakini wewe ukizianzisha huwezi ukafanikiwa kamwe. Je, unajua ni biashara gani hizo? Ungana na mimi msimulizaji wako. Biashara ya kwanza wanaita ni biashara sana ya mitandao. Hizi biashara za mitandao wanaita ni Am Global Alliance. Nafikiri ni biashara ambayo watu wengi umeshasikia kwa watu wanasema Am Global Alliance. Am Global Alliance ni nini? Hawa hii ni kampuni mojawapo ambayo imeanzia Ufilipino. Kampuni hii wanakuwa na bidhaa zao, wanakuja wanakuuzia, wanakuambia utoe shilingi eza kwa kianzio cha 500,000 au zaidi ya 500,000, au kama ukiona upo chini sana inabidi utoe shilingi 200,000. Unapotoa hiyo 200,000, wao wanakupa bidhaa. Ile bidhaa unaichukua, eza watakwambia ile bidhaa unaitumia, kama sio kuitumia basi wanakuambia utaenda kuiuza kwa mwingine kutokana na bei unayoitaka wewe ili kusudi hela yako irudi. Sasa wewe unapataje hela? Sasa wanakuambia kadi unavyokuwa una recruit watu, na maana unaongeza watu, unachukua mtu mmoja unamuongeza pale, hapo wewe ndio unazidi kupanda kupanda na kupanda. Kiuhalisia kitu hicho ni ombwe, yani ni kitu ambacho ni nadharia tu. Sana sana wanaofaidi ni watu wakubwa. Ukiangalia tafiti moja ilifanyika na shirika moja la BBC Eyes, walielezea jinsi ya makampuni yanavyofaidika na watu wa chini wanavyonyonyeka na wanavyoumia. Hiyo basi usije ukasubutu tena mtu akikwambia Am Global Alliance ni kampuni ya hivi na hivi, usije ukasubutu kabisa kuingia, maana utaishia tu kuona watu wakifanikiwa na wewe usifanikiwe. Kampuni nyingine inaitwa Forever Living. Forever Living na pia na wenyewe watofautiani sana na Global Alliance. Ni hivyo hivyo, wana bidhaa zao za afya, basi wanakupa dawa hizo, unaenda unatumia. Ni nzuri, unaweza ukatumia, lakini katika biashara sikushauri kabisa, maana utaishia tu kuona kwamba watu hawa walifanikiwa lakini hakuna wewe kufanikiwa. Achana na hiyo, kuna nyingine tena na kusogezea kwako inaitwa QNet. Wazee wa QNet wenyewe kila siku ukikutana nao, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku, wao wana salamu yao inaitwa good morning. Sana sana wao hawa wanakuwa wana bidhaa zao mbalimbali za mitandaoni, wanatoa safari, wanatoa eza wanisaa. Wanachokitaka wewe ununue trip, eza ununue trip ya kwenda kulala kwenye hoteli mbalimbali za kimataifa, hoteli kubwa, ili kusudi sasa ukishafanya hizo trip wewe kwao utakuwa umeingia katika renki fulani ya kuanzia. Sasa ili kusudi uendelee kugenerate pesa, uendelee kupanda juu na juu, basi inabidi na wewe pia utafute watu ambao utawaunga chini yako, ili kusudi wale watu wakijiunga, wewe ndio unaweza ukapata asilimia ndogo kwenye ile kipato ambacho wao wamekiwekeza pale. Ukienda kiuhalisia kitu hicho ni impossible. Utaishia tu kusikia wenzako wamefanikiwa au kuona wale ambao wanakuambia wamefanikiwa, lakini ukiingia kiundani zaidi hakuna jambo lolote, hakuna kitu chochote ambacho wamefanikiwa. Sana sana tu ni kuwafaidisha wale wakubwa wao waanzilishi wa kampuni hizo. Hivyo basi mimi ni ule mtu wako mwema ambaye nakuletea mambo haya ili kusudi kesho na kesho kutwa usije ukaangukia mikononi mwa watu ukajilaumu, ukaishia kupata umetoa 500,000 yako, umetoa hela yako ya mtaji. Bora uanze kufanya biashara za kawaida tu, utatoka. Sina jingine tena. Kama utakuwa una maoni na comment au unataka kujua zaidi, usisite kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii au usisite kucomment hapo chini ili kusudi twende pamoja, nitakuelekeza na nitakujuza zaidi. Kama una pia la kuongezea, usiache kuandika neno lako hapo chini katika chaneli yetu ya Elimu Mseto. Mpaka muda mwingine tena, sina cha kusema, mimi ni adios.